Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kama unafuatilia siasa za Bongo Tanzania, basi Bernard Membe ni miongoni mwa wanasiasa maarufu ambao hawajaonekana tena kwenye majukwaa wakiongea kumalizika kwa uchaguzi mkuu 2015. Wiki hii waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje na mbunge wa zamani wa jimbo la Mtama alitokea kwenye kufungua msikiti wa Masjidi Idhihal kijiji cha Kiwalala, ambako ameahidi kusaidiana na mbunge wa sasa Nape Nauye kumaliza msikiti huo. Aliposhika kipaza sauti, Membe alisikika akisema, "Kiwalala ndipo panapozaa mbunge. Ukishindwa kupata kura hapa huwezi kuwa mbunge. Nilianzia kupata kura hapa nikawa mbunge wa miaka 15, ndio maana hata ikitakiwa misikiti 6 tutaijenga tu. Na Mufti, ningependa ujue kwamba katika jimbo letu la Mtama asilimia 62 za wakazi wote ni Waislamu na asilimia 38 ni Wakristo. Mimi nilikuwa nachaguliwa na Waislamu hata kama wapinzani wangu niliokuwa nasimama nao walikuwa Waislamu. Nikajua huo ni mtego wa Mwenyezi Mungu, lazima nilipe."